Hapa ni uwanja wa Julius Nyerere International Airport Dar es Salaam, na hawa ni baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao nimewakuta hapa nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa kwa ajili ya kuipokea timu yao kutoka nchini Tunisia. Nikufahamishe tu mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya playoff umetamatika, Yanga akipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya klabu ya FK. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuipokea timu yao na kuilaki. Mimi ni Diego, naitwa Hussein Mchomvu, mwenzangu ni William Trend. Tuzungumze na mashabiki hapa kujua nini ambacho wanacho kuelekea mapokezi haya siku ya leo. Baraka vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mimi mzima tu.
Mzee wangu, mimi sio mara ya kwanza kukuona.
Ndio, ni kawaida yangu kila siku kwa Yanga akicheza uwanja wa Taifa huoga naendaga mara kwa mara, na leo nimekuja hapa uwanja wa Airport ili kuwapokea wao kwa sababu ni mpenzi mmoja wapo wa timu ya Yanga Africans.
Mdau.
Ni mdau mkubwa sana wa timu hiyo.
Sawa. Leo wanatua hapa wananchi kutoka Tunisia. Kama shabiki na mwanachama wa Yanga kindakindaki, umejipangaje?
Kujipanga kwa wananchi wamejipanga kuwapokea wachezaji wao kwa sababu wana furaha kubwa kutokana na hiyo mechi ambayo waliocheza kule Tunisia. Ni furaha kubwa ambayo tuliipata kutokana na sio jambo jepesi kushinda mechi ya ugenini kwa watu ambao wanaitwa Waarabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi washabiki wa Yanga wamefurahi, na ndio maana wamekuja kutoka asubuhi saa 2, unakuta watu wamesimama hapa wanakuja wanasubiria hawa jamaa wafike hapa ili tuweze kuwapokea kwa shangwe kubwa.
Okay, toka saa 2.
Toka saa 2 ya asubuhi watu wananchi
Umekunywa chai she?
Unakunywaje kwa mfano unafurahi, unakunywaje chai? Unapataje la kunywa chai saa hizi? Yaani unashiba kutokana na Yanga kufanya vizuri.
Okay. Sawa sawa. Bwana, nyuma yako kuna brother hii nyekundu. Na utamaduni wa Yanga hizi rangi nyekundu hazipo. Japokuwa hii jezi ya Manchester United, uko hapa kuwapokea wananchi. Niambie kitu.
Labda watu wanahofia hii jezi nilovaa ni kutokana na mihangaiko tu ya mjini. Mimi nimetokea mbali kidogo. Nimetokea Dodoma, nimekuja Dar es Salaam jana, umeona, kwa hiyo sikupata nafasi ya kubadilisha nguo na nini, umeona, kwa hiyo nikaamua kwa sababu na mapenzi ya wananchi nikaamua kuja hivyo hivyo yani. Hivyo.
Ndio umetua kwa hiyo.
Mimi nimetua kutoka Dodoma Kibaigwa jana. Kwa ajili ya kuwapokea wananchi nao.
Sawa sawa.
Tokea Dodoma kaja, tokea Dodoma amekuja kuwapokea wananchi, tokea Dodoma.
Sawa sawa.
Timu ya taifa na timu ya wananchi.
Timu ya taifa tena?
Kuna timu ya taifa alafu kuna timu ya wananchi. Sawa? Hii ni timu ya wananchi ambayo inamhusu mtu yoyote yule ambaye ni mwananchi wa nchi hii. Sawa bana. Yeah. Yes, mshanielewa. Ukizungumzia Yanga, kwanza unazungumzia kitu fulani hivi ambayo ukubwa wake, sawa, ina ukubwa wake.
Kidude fulani ni kubwa.
Ni kitu ambayo elezea inahitaji uandae mapeji ya kutosha uweze kuielezea. So far tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo. Kweli tumestruggle sana mpaka tumefikia hapa tulipo, lakini hatukukata tamaa. Yeah, na hatukukata tamaa kwa sababu hatukuwa tu mashabiki. Kwanza katika kitu na mashabiki wengi wa Yanga, wengi wanauheshimu mpira. Sawa, kuna kuheshimu mpira na kuwa shabiki wa mpira. Sawa, eh? Sasa sisi tunauheshimu mpira. Mpira una matokeo ya kikatili mno. Sawa? Na ndio maana watu wengi walitubeza wakati tumeenda kucheza kule. Waarabu sio nini, sio nini, tunaenda kutoka sio nini. Sawa. Lakini nashukuru uongozi wa Yanga walitambua hilo na wakawahi mapema. Kule kuwahi mapema kule sio waliwahi wakiwa na sababu za msingi, na hata chachu ya ushindi imetokana na kuwahi ili kujua ile hali ya hewa, jiografia ya kule, sawa, na kuweza kupata yale matokeo chanya tuliyopatia mpaka sasa hivi. Unazungumzia kuna tofauti kati ya upana wa kikosi na wachezaji wengi, sawa? Kuna tofauti ya wachezaji, ukubwa wa kikosi, yani upana wa kikosi.
Umemlenga nani hapo?
Kuna wajulikana watu wale wana kundi la wachezaji, alafu kuna upana wa kikosi, yani uwiano, sawa, kwamba aliyokuwa nje akiingia ndani anakupa kile kile ambacho ulikuwa unakitaka, ambacho yule yule alikuwa nacho pale ndani. Ndio matokeo aliyotuonyesha ambayo tumeyapata kwa timu yetu. Timu yetu ile mpira uliocheza soka, yani timu yetu inacheza na timu yoyote kulingana na timu inavyokuja kucheza nayo. Yani unapewa ratio inayoendana na wewe au dozi inayoendana kulingana na ugonjwa ulionao. Sawa bana. Kwa hiyo ni timu ya wananchi na hii ndio timu ya wananchi. Na hapa tupo tuna jambo letu na ule mwendelezo wa pale Tunisia. Ile ulioiona Tunisia, huo ndio mpira wa Yanga unaochezwa kuanzia sasa na kuendelea mbele. Nabi ni wa hapa hapa na atabaki kuwa hapa hapa.
Kilichotokea Tunisia tayari kimeshamalizika. Yeah. Okay. Kilichotokea Tunisia tayari kimemalizika. Timu inatua hapa leo na leo inaondoka kwenda Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mnarudi tena kwenye kucheza Ligi Kuu NBC Premier League. Mnategemea performance ile ile ya timu yenu iendelee?
Kwanza Unazungumza kitokeo niulize kwanza, mnarudi kwenye unbeaten yenu mnaendeleza yani. Sawa? Yani mnarudi, Yani mnarudi mmemaliza kule alafu mnarudi kwenye unbeaten.
Umenikumbusha, asante.
Nzuri. Nyuma nilivyokuambia sasa hivi kuna tofauti ya wachezaji wengi alafu na upana wa kikosi. Sawa bana. Yaani leo unaona kwamba Yanga wamecheza, wanakuja leo wanapumzika and then kesho wanaondoka wanaenda Mwanza. Sawa? Unaweza kuona wachezaji wachache lakini bado utapata matokeo yale yale ambayo umekusudia kuyapata kwa sababu una uwiano wa wachezaji ambao wanaweza kukupa kile unachohitaji. Sawa? Yani wachezaji, yani unaangalia mchezaji gani wa kutoka nje. Yani Yanga no kapteni Baka anaweka vile vile. Sawa bana. No nani kibwana Lomalisa iko vile vile. Kuna nani huyo Faridi Musa vile vile. Sawa bana. Yani leo kuna watu wanaumia. Kuna watu wanaumia, mtu mmoja anaitwa sijui chama cha nini. Sawa? Yani kuna chama fulani hivi kipo kimesimamishwa. Kwa hiyo watu wanapata homa mjini kwa sababu kila chama sasa hivi kimezuiliwa. Ila kuna watu wengine sasa hivi hawafikirii hiyo namba 10 wala namba ngapi. Yaani wewe tulie, matokeo yanapatikana vile vile. Umeona? Wewe umeona juzi namba bro, timu ya Yanga ikiwa inacheza ina makapteni zaidi ya 6 ndani ya uwanja.
Mtajie kwa majina.
Sawa, unaanza kwanza golini, Diarra ni kapteni msaidizi alikotoka. Sawa, Juma Shabani ni kapteni alikotoka. Dickson Job ni kapteni alikotoka. Sawa bana, unakuja Bangala ni kapteni alikotoka. Sawa, Ali Gaucho ni kapteni alikotoka. Sawa bana, unakuja kwa Sure Boy ni kapteni alikotoka. Sawa. Super kapteni alikotoka. Sawa, nani huyu unampata Feitoto ni kapteni ujue. Sawa bana. Kwa hiyo ile nidhamu na nini tutafanya uwanjani, maana mpira unachezwa na watu wazima wanaojielewa. Sawa, yani wanao mpira unachezwa na watu wanaojielewa. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya kitu, nimekuambia tena bado kuna mtu Black La Pulga, unamjua Black La Pulga?
Nani huyo?
Na Black La Ki Azizi. Yule anaitwa Black La Black La Pulga.
Mnamuita La Pulga.
Sawa, Black La Pulga Magician Maestro. Yaani ule unamzungumzia kwamba naye ni kapteni. Kwa hiyo utaona pale pale ndani ya uwanja watu wanapeana majukumu na wanakumbushana kile kwamba sisi ni watu wazima. Hawa walioko jukwani watu angalia wanataka kitu gani. Kwa hiyo muda wote tunatakiwa tufanye matukio ambayo yanaendana na ukubwa wetu na majina yetu na kile ambacho tumesajiliwa kuja kukifanya hapa.
Sawa sawa. Wananchi sogeeni, sogea, sogea. Mbona mnajificha mbali shehe, siku yenu leo? Mbona unajificha kaka? Sogea, sogea brother, sogea. Bana hii hebu funulia tuone hivi. Pale kwenye kideo pale.
Ya, hili ni chama kubwa Young African.
Young
Afrika na dunia, Young Africans. Okay. Yes, yani vijana wa Afrika wenye nguvu kakamavu, tunaweza kupata matokeo popote hata tukiwa Bayern Munich Ujerumani.
Hata mkiwa Tunashinda.
Bayern Munich Ujerumani. Tunashinda.
Kwa nini
Hata Bernabeu. Pira zito limepigwa juzi.
Tunataka tujue nani atatoka makundi, tumeingia wote. Tunataka tujue nani atarudi nyumbani mapema. Nani atarudi huku mapema?
Hili ndio chama la wana. This is Young Africans, tuendelee.
Sawa sawa shehe. Leo mmekuja kuipokea timu. Kwanza ambacho nashangaa kwako, umebeba bendera lakini hii nyekundu kaka.
Hii nyekundu kutoka na sikujiprepare na hichi kitu. Sikujiprepare na hichi kitu kwa sababu ni aware tukuja ghafla, nimekuja nini nikakutana na mazingira, kumbe ndo nikaja kujoin na mashabiki wenzangu, lakini nina bendera ili hapa. Bonge la bendera kubwa linawakilisha nchi popote ilipo. Hili ni chama la wana. Kokote ilipo nchi inawakilishwa na hii bendera.
Nchi hii. Hii ndio chachu ya uhuru wa nchi. Ila kwa watoto wa sasa hivi hawa Mbumbumbu FC hawa. Sawa, kwa sababu hilo walipewa na rais wao kabisa, mwenyekiti. Unajua kuna tofauti kati ya timu yenye rais na timu yenye mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sawa? Sisi tunazungumza timu yenye rais. Angalia nchi zina rais, kuna taasisi zenye rais zina heshima yake. Sawa, lakini timu yenye mwenyekiti, sasa na mwenyekiti sio serikali ya mtaa tu yani, sawa? Yaani hadhi yake ndogo sana, kelele nyingi. Sawa, ugomvi wa mke wako unapeleka kule. Sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo hii ni timu chachu, hii ndio chachu ya uhuru wa nchi hii. Sawa? Hii ndio chachu ya uhuru wa nchi hii.
Bana mimi nataka mlitandaze ile.
Na rangi zilizoko humu ndio rangi ya bendera ya nchi hii. Ndio rangi ya bendera ya nchi hii.
Leo kwanza nikwambie. Naomba nitafsirie. Hili ni Yanga. Yanga ni chama. Unapozungumzia kijani na njano, ukija kwenye kijani unamaanisha kwamba ni mambo ya uoto wa asili ambao unazalisha oxygen ambao hata wana Simba wanapumua. Hii ina represent. Ukija kwenye njano, yani madini, yani utajiri wa nchi. Na mwenyewe unajua Yanga tu vizuri kiuchumi.
Tuna nyeusi.
Tunanunua wachezaji wa bilioni 1 na tunapata matokeo popote. Hii
Na nyeusi
ni yenye sisi ndio sisi bro. Hii ndio chachu ya uhuru wa Kwa kifupi watu hawajui Yanga washapewa certificate na baadhi ya nchi kwa ajili ya kutetea, yani kuwa na chachu ya uhuru wa nchi za watu
Na hivi juzi juzi shirika la duniani.
Shirika gani hilo
Shirika ni UNICEF, shirika la watoto duniani.
Serikali ya mtaa.
Shirika la watoto duniani wanajua kwamba watu wanafuatiliwa na watu wengi. Yaani wanazungumzia Yanga, ukiachana na Afrika, Afrika ni dunia. Ina maana ukijulikana Afrika umejulikana duniani. Ndio maana shirika la dunia likaja kwa Yanga kwamba inahitaji promotion kubwa na makampuni mbalimbali kuwekeza kwa watoto, na ndio maana hili chama linajua kwamba hapa wananchi wanapatikana hapa. Hapa ndo kuna wananchi na hapa kuna taifa.
Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.